Historia, watoto wengi waliofariki huko Afrika Kusini walipokuwa wakipigania haki zao. Tunaona kwamba watoto wengi walikuwa wananyanyaswa, walikuwa wakitengwa kielimu na makaburu huko Afrika Kusini, lakini watoto hao wakakusanyika wakafanya maandamano ili kuweza kupigania haki zao, lakini watoto hao waliuawa na makaburu huko Afrika ya Kusini katika kitongoji cha Soweto. Uongozi wa Afrika Kusini wakaazimia kwamba siku hiyo iwe muhimu kwa ajili ya ukumbusho wa watoto waliofariki, ilikuwa mwaka 1976 tarehe 16 Juni. Kwa hiyo dunia nzima tunaadhimisha maadhimisho hayo kupinga ukatili unaofanyika kwa watoto.
Ndugu mgeni rasmi, katika ulimwengu wa kidigitali tunajitahidi kuhakikisha watoto wanakuwa katika mwenendo mwema na kuwa na mahusiano mema na jamii. Sisi wadau wa vituo vya huduma ya mtoto na kijana kupitia makanisa ya ushirika na mshirika mwenza Compassion International Tanzania, malengo yetu ni kumkomboa mtoto kutoka katika umaskini. Ndugu mgeni rasmi, vituo hivi vya huduma ya mtoto na kijana katika mkoa wa Ruvuma vilianzishwa mwaka 2020 mwezi Januari kwa zoezi la kutembelea kaya maskini na kubaini walengwa waishio katika mazingira magumu na hatarishi. Katika mkoa wa Ruvuma, vituo vilivyoanzishwa ni jumla ya vituo 22 kutoka katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa ikiwemo Namtumbo, Songea na Tunduru. Kila kituo kikiwa na jumla ya idadi ya watoto 150 na kufanya jumla ya watoto waliofadhiliwa kufikia 3,300. Hadi sasa vituo vilivyoongezeka ni vituo vya Litola, Luegu na Matimila. Kwa hivyo inaleta jumla ya vituo 23 ambavyo vinahudumia watoto wasiopungua 4,800 kwa mkoa wa Ruvuma.
Wale watoto waliouawa, walionewa, walidhulumiwa, wakahujumiwa. Sasa tunakutana hapa ili tuweze kukumbushana mambo ya msingi kusudi dhuluma zisitokee tena. Kama nilivyowaambia, hapa duniani hakuna ambaye hajawahi kuwa mtoto. Ukiwa na mtu mzima au mzee au kijana, wote tulianzia kwenye utoto. Kwa hiyo utoto haudumu, huwezi kudumu kwa kuwa mtoto milele, ila utaenda hatua kwa hatua na hatimaye mpaka maisha yako yatakapokoma. Ili mtu awe mtu mkamilifu baadaye, yaani mtu ambaye hana shida, yuko vizuri, inategemeana na utoto wake ulikuwaje huko nyuma. Serikali yetu na mpaka sasa imeweka mipango maalum kuhakikisha kwanza watoto wetu wanakuwa salama. La kwanza, matibabu kwa serikali ya awamu ya sita inataka watoto wetu liwe taifa la baadaye lililo makini. Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kuweka mkazo sana kwenye sekta ya afya, hususan kwa watoto, ikiwa ni pamoja na kuwapa matibabu bure. Lakini serikali haikuishia hapo tu, imeboresha elimu bure kwa watoto kwa shule za msingi na sekondari. Lakini haikuishia hapo, imejenga miundombinu ya kutosha. Hivi sasa kuna mamilioni ya fedha yako kwenye mashule yetu kupitia mradi wa BOOST ili watoto hawa wasome bila shida. Imeleta walimu, imeleta vitabu. Lengo ni kujenga taifa ambalo ni taifa la watu makini, wenye furaha, wenye amani, wenye afya njema. Lakini serikali haijaishia hapo tu, imeweka ulinzi kwa watoto.